Tabibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa sifa za Yesu Bwana, pweke pweke limetukuka jina
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
lake Yesu. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jioni ya leo tunakushukuru kwa kutupa neema ya kufika majira na nyakati kama hizi, tunapokwenda kutafakari juu ya msingi wetu wa tatu. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tujalie neema yako, na wote wanaosikia na kutazama habari hizi wakabarikiwe na kupona, na hasa zaidi kuokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba tukiamini Roho Mtakatifu utakuwa mwalimu mwema kwetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi msingi wetu wa tatu unatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Unatoka kitabu chetu cha Ufunuo, kitabu chetu cha waraka wa samani, kinatoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mstari wa 14, Yohana Mtakatifu mstari wa 13. Samahani, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nitarudia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yohana Mtakatifu sura hii ya 14 mstari wa 13, maneno haya ni maneno yaliyosemwa na Yesu mwenyewe. Ni maneno yaliyosemwa na Yesu mwenyewe, na aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba wakiomba jambo lolote, kwa jina lake, yaani kwa jina la Yesu Kristo, anasema hilo atalifanya. Hilo atalifanya ili kusudi Baba yake, yaani Mungu Baba, atukuzwe ndani yake yeye ambaye ni Mungu Mwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tulio wanafunzi wa Kristo tumepewa kibali, tumepewa neema ambayo wale ambao sio wanafunzi wa Kristo hawana neema hiyo. Hawana mahali pa kwenda na kuomba jambo lolote wakatendewa. Lakini sisi kwa kuwa tumefanywa wanafunzi wa Kristo, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Na kama tumefanyika kuwa wana wa Mungu, tumepewa neema ipitayo neema yote, kwamba sisi tukiwa na haja, sisi tukiwa na shida, sisi tukiwa na tatizo, sisi tukiwa na uhitaji, basi twende mbele za Mungu na kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Unajua jina la Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Ni jina lipitalo majina yote. Wakati huu ambapo Wakristo wengi wanaadhimisha habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Unajua waliamua kuweka siku maalumu ambayo wanakumbuka habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Kiukweli ukisoma katika Biblia unaweza usijue uhalisia ni lini Yesu alizaliwa. Maana inaonyesha kwamba ule mwezi wa sita malaika Gabrieli alimtokea Maria na kumwambia, tazama umebeba mimba na utazaa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa juu ya mabega yake. Ndugu zangu, nataka niwaambie sio kweli, hakuna mahali popote katika Biblia ambapo tunaweza kuverify kwamba tarehe 25 ndio siku aliyozaliwa Yesu Kristo. Lakini Waliotutangulia, wazee wa imani, wao waliamua pengine kwa busara zao, pengine kwa hekima zao, kwamba ni vizuri tukawa na siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, na hiyo itatuongezea morali ya kuendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini jambo la msingi sio siku ya kuzaliwa, sio Krismasi. Jambo la msingi ni kujua tunayo neema ipitayo neema zote, kwamba tukiomba jambo lolote kwa jina la huyu Yesu Kristo, kwa jina la huyu Emanueli, kwa jina la huyu ambaye uweza wa kifalme uko mabegani mwake, basi anasema hilo atalifanya. Si kwa sababu sisi tu watakatifu sana, hapana, ila atalifanya kwa sababu anataka Baba yake, yaani Mungu Baba ambaye ni Mungu wetu, atukuzwe kupitia yeye. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine waumini wengi ama wahubiri wengi wanapokuwa wanaomba, wanaombea mapepo yanatoka, wanaombea watu wenye matatizo yanatoweka, wanaombea wagonjwa wanasimama, wanadhani kwamba wao wana nguvu za Roho, wao wana uwezo, wana Roho Mtakatifu, wana vipawa. Hapana, ni Roho Mtakatifu anatenda kwa sababu Mungu Mungu aweze kuonekana kupitia mwana. Kwa hiyo anayetenda ni Mungu, anatenda kupitia vitu vinyonge, anatenda kupitia vitu dhaifu, ili mradi tu vinasimama katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana hatutasimama kwa sababu ya miujiza, hatutakwenda mbinguni kwa sababu tuliponya watu. Biblia inasema ondokeni siwajui. Ondokeni siwajui. Wako watu watasema, Bwana tazama tulihubiri kwa neno lako, Bwana tazama tulikuimbia, Bwana tazama tuliponya wagonjwa kwa jina lako, lakini atasema ondokeni kwangu kwa maana siwajui. Kwa hiyo miujiza tunayoitenda kwa jina la Yesu Kristo isitupe kiburi cha uzima. Miujiza tunayoona inafanyika kwenye makanisa yetu isitupe kiburi cha uzima. Badala yake tumtafute Yesu. Kumbuka msingi wetu wa pili ulisema tujinyenyekeze, tujinyenyekeze, tuombe, tumtafute uso wake, tuziache njia zetu mbaya. Tukiziacha njia zetu mbaya, alisema yeye atashuka kutoka mbinguni, atasikia maombi ya watu waombao mahali hapa, ataiponya nchi yetu. Lakini ule msingi wetu wa kwanza tukumbuke, ulisema tuutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, ninataka kuishia mahali hapa. Nataka kuishia mahali hapa kwamba tukiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, basi hilo atalifanya, hilo atalifanya, ili mradi tu tumejinyenyekesha, tumeacha maovu yetu, tumeacha mawazo yetu mabaya, ili mradi tu utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu sasa tuombe lolote kwa jina lake, yeye atafanya. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetuahidi kwamba tukiomba lolote kwa jina lako Baba, hilo utalifanya. Nasi jioni ya leo tunakwenda kuomba jambo moja. Wakati huu tunaoelekea mwisho wa mwaka, Baba tunaomba uzima, Baba tunaomba afya, Baba tunaomba neema ipitayo neema zote. Tunakataa roho za magonjwa wakati huu, tunakataa roho za ajali wakati huu, tunakataa roho za majambazi na vibaka wakati huu. Baba, tunaalika nguvu yako, tunaalika neema yako, tuvushe mwaka huu kwa ushindi. Baba, tunatamani kufika 2020. Tunatamani mwaka huo ukawa baraka kwetu, tunatamani ukawe mwaka wa neema kwetu. Waangazie nuru yako watakatifu wako wote ulimwengu mzima, wafunike kwa damu yako. Zaidi sana tukiomba mwaka 2020 ukae ni mwaka wa uvuvio, watu wakujue, watu wakutafute, watu wajinyenyekeze, watu wakuombe usiku na mchana, watu waache njia zao mbaya, badala yake watafute kutenda mema, watafute utakatifu wako. Ndilo ombi letu Mtakatifu, tukijua utatutendea sawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen.
Amen.
Basi ni mwisho wa somo letu. Mungu awabariki sana.